Michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi Yesu, amewasamehe, amebakia Malebo. Tangu zamani huwa akinitafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali Yesu atamkomboa. Nakuita Malebo, uje kwa Yesu tubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. Amkumbuke mrefu alivyokuwa mbaya, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha, ameshabadilika si
Chapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ninasema asante tena kwa ajili ya neema na kibali ulichonipa kusimama mbele ya makutano haya ili nipate kuyanena yaliyo mapenzi yako. Baba, yale yote ambayo nitaenda kuyanena ni yale tu ambayo umeyaweka katika kinywa changu, na maneno haya yakapate nguvu juu ya watoto wako, yakiwafungua na kuwaweka huru, yakiwatoa kwenye vifungo, kwenye mikandamizo, kwenye mifirinyizi, yakiwaponya kabisa na kuwainua waliokata tamaa, yakiwawisha. Bwana, ninasema asante kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa, malaika wako hapa, maserafi wako hapa, serikali yote ya ufalme wa mbingu iko hapa kwa ajili ya kuhudumia watoto wako. Bwana Yesu, jioni ya leo tutalituma neno, litakwenda pembe zote nne za dunia, popote litakapoangukia liwe ni amini la kweli, likiponya, likiuisha, likiokoa, likiinua na kubariki. Neno hili likawaguse hata walioko majumbani, waliokata tamaa, walio na wapendo wao waliokata tamaa, walio na wapendo wao waliofungwa katika magereza, waliokaa katika mahospitali kwa muda mrefu. Baba, naomba leo neno hili likapate kibali, maana neno lako linasema katika Isaya 55 mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu